Sura 7 na mstari wake wa 13. Leo tunajifunza neno ambayo inasema huruma za Mungu. Huruma za Mungu. Kama tunaishi ni kwa ajili ya huruma za Mungu. Chakula ulipata jana ni kwa ajili ya huruma za Mungu. Tumeamka asubuhi ni kwa ajili ya huruma. Ndio maana leo nimeamua tujifunze huruma za Mungu. Tuko mwakati ya hatari ambayo uko nasikia asubuhi, jioni mtu amehamishwa, unasikia fulani amekufa, pale kuna kilio, pale kuna msiba, ndoa imevunjika, amezaa borne, ameibwa mali, alifanya ajali. Nikajiuliza nini shida? Ni wakati, ni wakati. Na ndani ya wakati wote inabidi kutafuta huruma za Mungu. Geukia jirani, sema naye, inabidi kutafuta huruma za Mungu. Tusome Luka sura 7:13. Luka 7:13, Biblia inasema, Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Amen.
Amen.
Hii ni mji wa Naini. Yesu alitembea katika mji unaoitwa Naini. Naini ni mji kama Bukavu, Nairobi, Kigali, Addis Ababa. Ni mji na mna watu ndani ya mji, na kulikuwa taratibu katika mji, lakini taratibu ya mji haikuzuia mauti. Taratibu ya mji haikuzuia wamama kuwa wajane katika mji, hata kama polisi walikuwepo, hata kama askari jeshi walikuwa, serikali ya mtaa ilikuwa, lakini haikuzuia mauti kuingia. Ikamchukua baba mmoja katika mji, na mama akabaki mjane akilia, kwa maana mume amehamishwa. Na alikuwa kichekesho, kwa maana kawaida wanadamu ni kuongea vibaya wale walio katika shida, wakizani ya kwamba shida mtu aliita, kumbe shida inajiletaka kwa wakati wake. Nitakwambia mpendwa katika Kristo, jifunze kuwa na hekima ya kuongea wakati ndugu yako iko ndani ya matatizo. Maandiko inasema, na mjane alibaki na kijana wake wa miaka 12, akabaki faraja, akabaki akijua kwamba huyu atanisaidia, huyu atanitia nguvu. Lakini baadaye kijana akagonjwa, akaugua magonjwa ya Biblia haikuongea, lakini hiyo magonjwa ikampeleka kukifo, akakufa. Wakafanya taratibu ya kilio, taratibu ya mazishi, na kila mwenye anakupenda wakati uko na kilio anakusindikizaka kuzika. Kumbe upende wanadamu inasindikizaka kuzika. Kila mwanakupenda anakusindikizaka kwa maziko ukiwa na msiba. Na watu wote walitengeneza msiba, wakulia walilia, wakuomboleza waliomboleza, wakushimanga walishimanga, wakucheka walicheka, wakudharau walizarau. Acha nikukumbushe, bado kuna huruma za Mungu. Hata shida yako iongelewe na watu wote, bado kuna huruma za Mungu. Naongea, kuna huruma za Mungu. Wahistoria wanatiaka vitu mufitire, Mungu wetu analeta vitu mupresent. Ndio maana Yesu anasema Lazaro ataamka. Historia alikuwa pale ni dada Martha akasema ndio, lakini siku za mwisho Yesu akasema ukiamini mimi ni uzima, mimi ni ufufuko. Haleluya. Yesu ni uzima tena ni ufufuko. Huruma zake zikituangazia, maisha itabadilika. Utatoka muhistoria unaingia mambo halisi, kwa maana Mungu anaweza. Niwakumbushe kwamba Mungu anaweza, na Mungu hapokei rushwa, na Mungu hashawishike. Hakuna verbe ya kuconvaincre Mungu. Verbe ya kuconvaincre Mungu inaitwa imani. Verbe ya kuconvaincre Mungu inaitwa utakaso. Verbe ya kuconvaincre Mungu inaitwa unyenyekevu, utu wema, upole. Aseme kwa tabia kama hii hakuna hukumu. Selon Galates chapitre 5 verset 22. Utu wema, upole, upendo, subira, uvumilivu. Na alifisha. Na watu walikuja walisema inawezekana alianza ukahaba, Mungu anamwadhibu anaua mtoto wake. Inawezekana alifanya dhambi, Mungu anamwadhibu na mtoto wake. Acha nikukumbushe, sio dhambi tu inaleta mateso kwa maisha ya watu, pia kuna wachawi wanaweza leta mateso kwa maisha yako na hujamkosea Mungu.
Majini na mapepo zinazotumwa na wafumu na waganga zinaweza kutatiza maisha yako. Haujamkosea Mungu, lakini uko katika vita. Kinachoweza kutuponya na vita zote ni huruma za Mungu. Maandiko yanasema Yesu akaingia katika mji wa Naini, akakuja na mawazo tofauti na wenye mji. Wenye mji walijiandaa kwenda kuzika. Yesu alikuja na mawazo tofauti. Natangaza kwamba Yesu ataingia kwenye maisha yako na mawazo tofauti na ile watu wanajua. Watu waliongea, mtakumbuka ni kijana pekee kwa mama yake, tena hana baba, hata zaliwa mwingine nyuma yake. Wa ndugu zake walianza kugawanya vitu vyake. Wa kukamata shati alikamata, wa kukamata kiatu alikamata, kaloke walikamata, kabumbu walikamata, kila kilicho chake walifanya nini? Waligawanya, kwa sababu walijua kwamba yeye anaenda na hata fanya nini. Watu kule kumakaburi wanapiga simu, sijue kama simu ilikuwa wale walituma message, mbona mnagawia? Kumbe wakitoka walikutana na mwanaume mwingine anaitwa Yesu Kristo njiani, akaonea mama huruma. Sikia, mama hakuongea chochote, lakini huruma ilikuwa, machozi yenye ilikuwa ndani ya moyo ya mama, maulizo yenye ilikuwa, Mungu yeye anaangalia kenye iko moyo. Hivi uko hapa, moyo wako muko nini? Ulikia muibada wale ulikuja peleleza upate mahabari utapana. Mungu anaangalia moyo, c'est-à-dire qui sonde le cœur. Alipoona moyo akaona ni moyo yenye iko inalia na haina msaada kwa mwanadamu awaye yote. Ule ndio Mungu anaweza kusaidia ule mwenye roho inataka msaada yake. Jibu ya Yesu ilikuwa ni nini? Akamwonea huruma, akamwambia mama, usilie tena. Biblia inasema akamwonea nini? Akamwambia usilie. Akasimamisha msafara. Tena mtakumbuka wanaoenda kwa mazishi wanatembeaga kwa hatua ya wanaochukua mwili mzoga, wakikimbia ndio nakutaka kwa mama vikombe iko hivi, wanakimbia nyuma ya mwenye ya wale wanaochukua mwili. Yaani mnatembea kwa hatua ya mwili. Unatembea kwa hatua ya mwili, ndio maana haukose matatizo. Unatembea kwa hatua ya mwili, ndio maana haukose vurugu maisha. Unatembea kwa hatua ya mwili, ndio maana haukose kugongana na wengine. Unatembea kwa hatua ya mwili, ndio maana umejaa chuki na fitina. Mwili iko mbele nao iko nyuma. Yesu akasema nimemwonea huruma, lakini kabla sijasimamisha mwili, huruma haijafanya kazi. Ilibidi wasimamishe nini? Wanaochukua mwili. Hivyo wanachukua nini? Haleluya. Unafuata mwenye anachukua nini? Yesu anasema vipofu wawili wakienda usiwaulize, wataanguka wote shimoni. Ndio maana watu wengi wamemalizika. Turudi kumsingi, tuone macho yetu ifunguke, tutembee na neema. Acha kujiongoza ukadhani kwamba uko unajiongoza vizuri. Mezali nasema kila njia mtu anaiendea anawadhake kwa nzuri machoni pake, lakini ukitaka kujua kama njia yako iko nzuri, uliza wenye hekima. Ndio maana hata Yesu aliuliza wanafunzi, watu wananiitaka aje? Watu wanasema nini juu yangu? Uliza wenye hekima upate hekima. Yesu akiwa Mungu, lakini alipenda kujua watu wanasemaka nini juu yake. Maandiko yanasema akasimamisha waliochukua mwili, akawaambia stop, msimame. Mama, mimi nakuonea huruma, lakini wanachukua mwili wanaendelea. Wanaona kama sasa huko unaongea na Yesu ndio unachelewa. Wakapenda wawaishe mwili. Wanaiwaisha wapi? Mkaburi. Kuna watu wanawaisha ndoa yako, lakini wanaiwaisha wapi? Mkaburi. Yesu akasema msimame. Akaambia kijana, inuka. Kijana akainuka. Najiuliza, maiti wanaiambia iinuke wala wangeambia ifufuke? Kumbe kijana alikuwa hakufa, alikuwa analala. Lakini wanadamu alienda kumzika ijapo analala. Ndio maana anaimba dada mmoja mwimbaji wa Tanzania, usifurahi juu yangu e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Hata mtu alianguka barabarani, alianguka zambini, akawa mke, akarendeza, akaweka mimba, usiongee, usifurahi, angali atasimama. Mungu ndiye anajua kwa watu yake.
Maandiko inasema akawasimamisha, akamwambia kijana inuka. Alipoinuka kijana, msafara ikafanya nini? Ikaisha. Waliochimba shimo huko wanasubiri mazishi, wanaoleta mwili hawana tena mwili. Mjini wanapiga uchi ya wale wanaotoka kumazishi ya mwili. Mkartie mko habari, bebiko msafari biko na habari, bakushamba la wafu kumakaburi na biko na habari. Yesu akikuja analetaka habari moja mfululizo, kila mmoja elimu namna yake, lakini yote ni ya kuwachanganya juu utukufu murudie. Nasema Mungu atachanganya maadui zako juu utukufu murudie. Nasema Mungu atavuruga msafara wa maadui yako juu utukufu murudie. Nasema Mungu atavuruga lugha zao juu utukufu umurudie. Mungu atavuruga lugha za maadui yako kwa utukufu yake. Huruma za Mungu zikishuka, lugha itabadilika. Ulikuwa tasa unaitwa mama Nyabade. Ulikuwa mjane unaitwa mama wa mwenye ndoa. Haleluya, Mungu akubariki. Ulikuwa mgonjwa unaitwa mzima. Lugha yako ya heshima iko mkinywa ya Mungu, na kinywa ya Mungu ikiongea majina vya wanadamu. Ndio maana Danieli, maandiko inasema akitupwa katika pango la simba, mfalme usiku alikosa usingizi. Mfalme, mbona wewe uko na amri ya kuokoa na ya kufungua? Kwa nini ulikosa nguvu? Kwa maana kuna sheria. Kuna watu sheria ya mjamaa yao iko inapigana na huruma za Mungu kwa maisha yao. Unaona, sheria ya mjamaa inakupa tabia. Alipoenda asubuhi kwa simu, akasema Danieli mtumishi wa Mungu, Mungu mwenye anatumikiaka hakukuokoa. Akasema ndiyo, kwa sababu sina kosa mbele yako. Acha nikwambie, acha kuwa unapangana na mtu na hana kosa na wewe. Acha kupangana na wainosa, utamalizika. Parmi ma probleme zenye ziko mu maisha ni kufuatana fatana na wainosa. Mungu anateteaka wenye hawana nguvu. Danieli, Mungu mwenye anatumikiaka hata kuokoa. Akasema ndio, sina kosa na wewe na sina kosa na Mungu, lazima niokolewe. Porque Daniel alijua iko innocent. Acha nikwambie, ma probleme zikufuate ndio usikreate probleme. Njoo utakuwa mshindi. Watu wakunene mabaya na wewe usinene mabaya. Watu wakupangie vita mkasi, wakusemee semee maneno, lakini wewe usiwafanyie mabaya. Wewe utulie tu, Mungu atakutetea. Mungu hawezi kutetea na ulijipigania. Daniel akasema sina kosa kwako, sina kosa kwa mfalme, sina kosa kwa Mungu. Nilitetea, Mungu alinitetea. Mungu alifunga vinywa vya nini? Geukia jirani mwambie Mungu alifunga vinywa vya simba. Mwambie hivi mzuri tena. Atafunga na vinywa vya adui yako. Nishawaambia kama uko na mtoto nyumbani, kila kumtuma kitu na nahoja, umtume super glue. Sasa akionja mlomo na ziba. Mwanzo sura 9, maandiko inasema 11, 11, aseme wana wa Babeli wakajikusanya, wakajenga mnara, wakasema tutaenda kwa Mungu. Tunatafuta shortcut, tutakuwa tunaenda kwa Mungu bila kuchoka, tujenge mnara yetu. Sikia, Mungu akasema mbinguni, na tushuke tuwavurugie nini? Lugha. Nasema leo katika jina la Yesu Kristo, Mungu ashuke avurugie adui yako nini? Lugha. Inua mkono, sema Bwana Yesu, uvuruge lugha za wanaosumbua maisha yangu. Uvuruge lugha za wanaosumbua maisha yangu. Uvuruge lugha za wanaosumbua maisha yangu katika Amina. Niwaambie, mwisho ya kila kitu mu maisha inakuwaka. Mwisho ya vita iko, mwisho ya urembo iko, mwisho ya kiburi iko, mwisho ya majivuno iko. Walio mkaburi hawaitwi watu, wanaitwa miili. Pumzi ikitoka unaitwa marehemu, hayati. Na Mfransa wanasemaka hiyo mzuri, pauvre. Uko na maetage, uko na makampani, lakini wanasema pauvre fulani, mwili ya fulani, mzoga haijafika, mwili hawajaitoa mshwari, inakuwa nini? Acha niwaambie, wakati ngaliko tutafute huruma za Mungu. Mungu aliambia Nuhu, Nuhu, hubiri kwamba mvua itanyesha. Wakasema na mvua inanyesha kila wakati. Ile yenye itanyesha itakuwa ya namna gani? Porque ututishe.
Kuna watu wanafikiri kwamba injili ni kuwatisha. Kuna watu wanafikiri kumwambia acha dhambi unamtisha. Lakini nikwambie ni kweli, ipo siku mwisho itatokea. Ipo siku tutahukumiwa na Mungu. Ipo siku tutaenda mbele ya kiti cha enzi na kila mtu atasema. Ipo siku. Kama unaona watu wangali wanafanya michezo na Mungu ananyamaza, kwa maana kungali huruma za nani? Za Mungu. Lakini Waroma sura 6 mstari wa kwanza inasema tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. Haleluya. Nuhu akasema mvua itanyesha, wakasema mvua inanyeshaka tu. Na jana ilinyesha. Nilikuwa jana kwa mlima nikiomba, mvua ilinigobanisha. Mvua inanyesha tu. Nuhu akasema yenye itanyesha haitakuwa mvua ya kawaida, itakuwa mvua yenye kuleta ghadhabu ya Mungu. Niwakumbushe ndugu zangu, Mungu ipo siku atamwanga ghadhabu yake duniani na hakutakuwa kujitetea. Kwenye shamba la wafu hakuna walisansie, hakuna wadiplome, hakuna wanajua Kizungu, hakuna wanajua French, hakuna wanajua Kiswahili, hakuna wavalai wakubwa. Kwenye shamba la wafu kuna vitu vya kunuka peke yake. Punguza, punguza majungu, punguza mambo ya kujimini. Hakuna mwanaume mrembo, hakuna mke mrembo. Ipo siku urembo wetu utaishia udongoni. Utasema nini mbele za Mungu? Nitasema nini mbele za Mungu? Ipo siku matajiri na maskini wote tutakuwa kwenye kaburi. Ipo siku wavalai na wasiovaa wote tutakuwa kaburini. Ipo siku wale wabomora na wenye wanaishi maetaji tutakuwa wote kaburini. Ipo siku. Ipo siku wenye waliolewaka na wenye hawakuolewaka wote watakuwa kaburini. Ipo siku bamama litere na bamama bakushinda kunyumba tutakuwa wote kaburini. Ipo siku. Ipo siku wanaotumika serikalini, mawaziri, wanabunge na wasiotumika wote tutakuwa kaburini. Nataka nikukumbushe kwamba Mungu aliweka majira kwa kila kitu duniani. Atukuzwe Bwana.
Amen.
Nuhu akaona watu hawasikii. Watu wakamuuliza, unasema Mungu alisema ujenge safina tukusaidie? Ndio. Sasa ile safina tuijengea kumulima. Kumulima kitu kibato kimutumbu tukijenge kumulima aye. Nuhu tunadute na vyako, tunaona kama Mungu ashakukuacha. Unajua kusudi watu wakukatae, inabidi wengine watengeneze njama ya kusema wewe huwaki tena na Mungu. Wakitengeneza njama ya kusema huwaki tena na Mungu ili wajue kuchafua vizuri. Na wakasema Nuhu hana Mungu. Nikaa niko nawakumbusha ndugu zangu, tutengeneze nyumba ya Mungu. Mnasema haiwezekani. Lakini niliwaambia tutengeneze nyumba ya Mungu, si nyumba ya askofu, nyumba ya Mungu. Lakini kuna wengine wawili wanasema hapana, anapenda aende akirudia kwake anaacha masikise huko. Bongo msiitiki. Wahubiri. Lakini kumbuka mwisho wa mahubiri tutasamba mbele za Mungu. Na Nuhu alisema hivi, nyie mnisikie. Nyie nyumba yangu na nyie mnasema nini? Nyumba yake ikamsaidia. Wakaenda kwa mlima, wakajenga. Hata kama watu wote hawatanisikia, si lawama mkinisikia, tutakuwa na heri. Hata kama watu wote ni wapingaji, ninyi mkikubali tutafanyikiwa. Hata kama watu wote wangedharau, ninyi mkiwa na heshima na tulie moyoni. Nuhu akatokea nyumba yake akasema, na ninyi mnasema nini? Mko mwapingia moja na hawa. Nyumba yake akasema, no, sisi tutakusutenini, tutakuunga mkono. Kanisa tuunge mkono mawazo ya baba yetu ili tufanyikiwe. Kuna neno Mungu alisema yenye hatuyatimize, muniunge mkono tuitimize. Nuhu akaenda akajenga, akajenga. Baadaye akaweka dirisha.
Mvua ikaanza siku ya kwanza, wakasema ni kawaida, mvua inanyeshaka, ni msimu wa mvua. Siku ya pili wakasema ni kawaida. Siku ya tatu nyumba zikaanza kudidimia. Siku ya nne, siku ya tano, siku 10, siku 20, wakaelewa kwamba vinakuya nguvu. Lakini kwambie mpendwa katika Yesu Kristo, huruma za Mungu ziko siku zitatolewa mara moja. Roho Mtakatifu ataondoka na kisasi ya Mungu itashuka kuhukumu watendao mabaya na wanaoharibu kanisa la Kristo, wanaoharibu imani za wengine. Ipo siku watahukumiwa. Waliogelea wakaenda kumlango ya safina. Safina ilikuwa imefungwa. Nuhu wakamwambia Nuhu, tufungulie. Nuhu akasema, si mimi nilifunga, si mimi nilifunga. Lakini nampenda Nuhu na Mungu katika elimu yake. Mungu aliambia Nuhu, utie madirisha. Nuhu alikuwa anaangalia kunini? Kumadirisha. Ulishakaona vile mlizaliwaka nao washaka kutoka meno na sapilo. Unaangalia kudirisha unasema tena Mungu usifiwe. Ulishaona wenzako mlizaliwa pamoja hawana nyumba wako mwako. Unaangalia kudirisha. Anza kuangalia kudirisha wale mlikuwa nao jana na juzi. Ukiona maisha yao uangalie yako, uambie tena Mungu asante. Safina ilikuwa na dirisha. Nuhu alikuwa anaangalia kudirisha, anaangalia vile wengine waisha kufa na makanseri, yeye yuko mzima. Anaangalia vile wengine wanasoma, wana masomo, wana elimu, lakini wanatumia pombe bila akili na hekima. Ndio kwa Kiswahili wanasema akili yako haina akili. Unaangalia kwa dirisha jinsi wenzako wako wanasumbuka. Unaangalia kwa dirisha. Safina ilikuwa na dirisha. Leo uanze angalia kwa dirisha. Ulisomaka na wanani? Na wako na maisha gani na wako hai? Uangalie kwa dirisha. Kwenu kuko kwa hai. Uangalie kwa dirisha. Wale mlizaliwa nao wako wa namna gani? Uangalie kwa dirisha. Wale mlianza nao maisha wako waje? Nuhu aliangalia kwa dirisha. Wakati watu hawakusikia, Nuhu alihubiri wanyama, akaambia simba, simba kuya, ingia msafiri. Watu walishangaa. Nuhu anaenda porini kuhubiri chui, mbuzi, nguruwe ya pori, tembo, simba. Akikuja chui ziko nyuma yake. Watu wanakimbia wanasema, hawa ni simba waliohubiriwa. Hauwezi kuwa na tabia za kwenu za usimba mkanisa. Maana yake uko simba isiyohubiriwa. Simba iliyohubiriwa iliingia msafina. Watu wakaogopa, lakini Nuhu aliwaambia ni simba iliyo Haujanisikia? Mnanisikia kwa hili neno? Chui iliyo, watu walikimbia, lakini ni chui gani? Ni vigumu siwezi badilisha ile sura ilikunjamaka na visirani, lakini matendo wanakuta ni ya upole, wanasema ni chui iliyo. Akaingia, wanaingia msafiri, anaambia simba, hata kama uko na hamu ya kukula mbuzi, na hapa ni mnini? Humu ni mnini? Hivi uko chui iliyohubiriwa, hamu ya kukula mbuzi inafanya nini? Wote tuko mnyumba ya nani? Njoo msafina humu tuko. Inabidi kuwe simba iliyo, kuwe chui iliyo. Wanaambia Bobi unazunguka zunguka, lakini humu ni mnini? Kala fasi moja. Nje kuko nini? Kuko mvua. Nikuchungulia tu kudirisha. Tembo iliyohubiriwa wapi? Msafiri. Wanadamu waliokataa kuhubiriwa wako na meza mai. Mungu hana upendeleo. Mungu anatembea na wale wenye moyo ya kumtaka. Mvua ilipiga. Wamama wajawazito walisukumwa na maji mpaka kwenye safina. Nuhu onea hatari katoto kiko mutumbu huruma. Ndio kosa Yoshua alifanyaka. Mungu anatuma Yoshua, anamwambia uende kwa vita kule, piga maliza kila mwenye utakuta kule, kila mwenye utakuta akufe. Yoshua alipofika akaacha vilema na wazee. Yoshua alipoenda, hivi vilema vilioa vikazaa, kwa kilema ikatai kuzaa. Walikuwa ni vilema, hawana mikono, hawana, walikatikiaka huku, walikatika hivi. Yoshua akasema, hawa hawana miguu na hawana mikono, watafanyaka nini? Nipoteze nguvu zangu kwa kuua hivi vilema, acha vibakie nijendee. Kumbe alipoenda yeye na majeshi, hivi vilema vilioa vikazala. Njoo miji na upika Israeli, miji tatu mpaka leo.
Bali wenye Yoshua aliachaka. Nataka nikwambie, Nuhu yeye hakufanyaka ile kosa. Aliingia msafina, Mungu alifunga mlango na tumimba twabo kule tulizama. Babebe, oh bebe ni malaika, malaika wa nani? Zama. Oh bebe anakufa, anaenda mbinguni, mbingu ya nani? Mbingu ni ya babebe. Bebe wa mvuta bangi asema mbinguni. Bebe wa mwizi aseme Mungu alimweka mahali pema peponi. Bebe wa malaya mahali pema peponi. Kama ukutumika juu ya mbingu, bebe hana mbingu. Huruma inaletaka ukingo. Ukikuwa mtu mwenye uko na natembea muhuruma ya Mungu, unaishi pia ukingo wa Mungu. Ndio maana huyu mtoto alipoamka kuma kaburi wanaita kukartie. Bakukartie wanasema maiti ilitoka zamani. Ça fait 4 heures de temps. Hivi wanakaribia fika na walipita wapi? Bakaanza kutukanana wopeke kuwopeke. Na tulisema hivi fulani ndio wale maiti. Na tulisema kumbe hawajui kwamba mwanaume wa neema alisimama mubarabara. Mubarabara ya maisha yako mwanaume wa neema anasimama. Watoto wako watamaliza shule, mke wako atazeheka, mume wako atafanyikiwa, nyumba hii itakuwa na amani, wanaotoa jicho kwa nyumba yako itatoboka kwa sababu Mungu iko pamoja na wewe, atavuruga lugha. Wanaokwenda kwa waganga mume akuache watatoboka macho. Huruma za Mungu zinateteaka mwenye hana kumtetea. Wanaozani ufanyikiwe ile nyumba ya kustahili, utastahili. Kuna Mungu anayepana haki. Usiweze kujua kuongea ndio kuwa na sheria. Kuna watu hawajui ongea ni babubu, lakini Mungu ndio kuongea yake. Na nishaka waambia, ukionaka mtu anasema Mungu atanitetea, fanya angalisho yule mtu. Kwa maana kutetea ya Mungu ni mawili. Uliza waliopangana na Danieli, walitupoka mpango ya simba wakaliwa na zile simba. Waliopangana na Meshaki, Shadraka na Abednego walitupwa katika ile moto. Mungu hawezi kukutumia penye haupendaki. Mungu anakutumia kama unapenda. Kama unazoea semana, Mungu anakutumia na wewe kusema. Kama unazoea kukula mubaya, Mungu anakutumia kukula na wewe mubaya. Sasa wakasema ni saa ile hii. Beliko anacheza balo mkartier, balo ya mtoto wa shangazi hii, balo ya mtoto wa mama loko hii. Balikuja shangaa cortege inarudia. Banasema mbona mnarudia? Sema ndio. Mlishamaliza mazishi, sema ni habari. Sisi tunakuta mtu mjia kule. Ase ndio Yesu. Sisi tunashangaa na fufole peti. Na leo huyu. Mama Jackson ambia watoto wako warudishe kabumbu ya watu, anakuya mwenye nayo. Mwenye nayo hayasema, bakumsemea banakuwa, barudishe vyako, kwa sababu mwenzako mwambie, vyako vitarudia. Sema mzuri hiyo neno. Katika jina. Nasema anakuya, iko nyuma. Petile kwa mfalme, iko entouré na karibu 500 personnes, ndio kiko tuka na dunda. Siku yangu ikifika nijue kutembea wala nisijue, wewe usijali. Siku yangu ikifika hatuna besoin ya makeup. Siku yangu ikifika hatuna besoin ya veste. Siku yangu ikifika hatuna besoin ni kwenda Prada ndio niheshimie. Heshima ina siku zinaletaka heshima. Haleluya. Haleluya. Kila mtu na poncha yake anavua, anarudisha. Na ile t-shirt chini yake anarudisha. Alipofika munyumba vile walibibeba, vile vile walivirudisha vinaenea. Kila maligusa vyako avirudishe. Utoke hapo kute kila kitu kinaenea. Utoke hapo kute kila kitu kinasema ndio. Aliyegusa elimu yako hairudishi, aliyegusa biashara yako hairudishi, aliyegusa damu yako hairudishi, aliyegusa tumbo yako hairudishi, aliyekupiga mundoto apigwe, aipigwe katika jina la Yesu. Huruma za Mungu. Ndio maana waimbaji walikimbia, wana heri waliosamehewa. Huruma ya Mungu inalitaka heri. Mtu mmoja afungue Biblia haraka, Mathayo 5:8, yule ambaye hatengwe na kanisa, mwenye anakulaka meza ya Bwana. Mathayo 5:8. Kama hakuna mimi najisomea, lakini hata unaweza kusoma pale gama. Mathayo 5:8. Huruma ya Mungu inavutaka heri. Unakuwa mwenye heri. Soma ile andiko.
Tusome Mathayo sura 5 mstari wa 8.
Umuna inasema
Inasema hivi: Heureux ceux qui ont le cœur pur,
Heri wenye moyo safi,
car ils verront Dieu.
kwa maana wataona Mungu. Hapana heri mabishop, hapana heri maaposto, hapana heri manabii, hapana heri mareverend, hapana heri mapasta. Heri wenye moyo safi. Pigana kuwa na moyo safi, ndio uko na heri, kwa maana wataona heri. Ya pili,
Heri ya pili nasema hivi. Heureux ceux qui procurent la paix,
Heri qui procure la paix, heri wapatanishi, heri waletao amani,
car ils seront appelés fils de Dieu.
ndio wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi wataitwa wanani? Hapana kuwa mzushi, unatembeza habari za wasinga ya umeme. Kisha unasema una heri, hauna heri. Unajua unganisha maneno, unaifananisha na unaivalisha na unaituma msoko, wataipiga fimbo. Heri wapatanishi. Ukitaka kuishi neema ya Mungu, ingia mchama ya wapatanishi. Jua kupatanisha watu, kwa maana tungali muhuruma za Mungu. Tafuta heri, tafuta heri. Heri wenye moyo safi, kwa maana wataitwa wana. Haiko kwa maombi mengi utaitwa mwana wa Mungu, sio kutoa sana utaitwa mwana wa Mungu. Mimi ninaweza kusema fulani leo alitoa sana, ile modeli ya ngambo ya pili pale ku Eglise Kimbanguiste, wa mama wanashinda wa baba, lakini hayakuwa ndo heri. Heri niko kwenye moyo safi. Heri ni kuwa wapatanishi. Uko mpatanishi, unapatanisha watu, unashauria watu, unasogeza roho zilizoachana zirudiane, hapana kuongeza kuzigawanya. Mungu akubariki bwana. Heri wapatanishi. Ulishapatanisha, usijue tu fio watu walipata garso, unaingia. Wanaotoa mimba kanisani unawajua. Watu wanaweza piganisha wazo yako, lakini kuwe mwenye heri. Ukiwa mwenye heri, Mungu atakutetea. Ndio maana wandugu wa Yusufu hawakuweza kumaliza neema ya Mungu kwa Yusufu. Wanaweza kupiganisha na hawawezi piganisha neema ya Mungu. Lakini neema ya Mungu kwa maisha ya mtu haitokani na ule mtu, lakini inatokana na kuchaguliwa na Mungu. Na mtu wa neema haina maana yeye sana. Mtu wa neema, neema inamsaidia kufanya vingi vinaweza fanyika zaidi ya kawaida. Anaweza fanya hata vile vyenye hakuwa na wazia. Neema inafanyika vitu zaidi ya akili ya wanadamu. Kwa sababu neema ni Yesu Kristo. Huruma za Mungu zinalitaka heri. Ukitaka kufanyikiwa maisha, kwa mwenye heri. Huruma za Mungu tena zinaletaka neema, la grace. Ndio maana dada Esther katika nchi ya utumwa, katika nchi ya watu, akatokea kuwa malikia, kwa maana huruma za Mungu zilimkubali. Leo kanisani tutake kukubaliwa na huruma za nani? Tukiingia mu huruma za Mungu, hatutaombea magonjwa. Tukiingia mu huruma za Mungu, sitaombea mabinti zangu, naona ndoa zitafunguka, maisha yatabadilika, waliokuwa katika shida vitageuka, njaa nyumba itatoroka, maana Mungu ataleta kazi, Mungu atafungua. Unaona vitu vinabadilika. Huruma za Mungu zinajua kulinda. Huruma za Mungu utakula watoto, unakula na wajukuu, unakula na wajukuluza, mpaka unachanganya akili za watu. Walikuwa wanasema mbona hakufa? Utakufaje? Mwenyewe kwa huruma za Mungu hakufe, iko pale anangangana tu. Daudi akasema, pale tutamalizia tuombe Mungu. Samueli wa pili sura 9 mstari wa kwanza. Daudi anauliza, yuko mtu katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema? Yuko mtu katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Yuko mtu? Sasa hii Mungu anauliza, kuko mtu mnyumba yako wamtendee mema? Jibia wewe peke moyo wako. Mungu akiuliza, tangu mtumishi wa Mungu iko anasema tutengeneze kanisa la Mungu, nahitaji kulipa wale waliomsikia, utalipwa. Yuko mtu katika nyumba ya Daudi tupate kumtendea mema. Nataka niulize, Mungu akishuka madhabahu hapa na anasema anataka kutendea watu mema, atakutendea nini? Sio mtu anakuambia bwana, hii siku bwana maisha yako juu, gharama ziko za ajabu. Mimi namuuliza, ulifanya nini? Nasema niliuza unga mwangu. Sasa ulikuwa unawaza nani ataiuza? Hii siku bwana gharama iko juu bwana. Ulifanya nini? Nililipa nyumba. Nilipata garantia ya dimo bwana. Mimi nalipaka 20 desa hii.
Ulikuwa unawaza nani atakulipia? Uache usilipe ni mfereji. Ile haiko gharama. Gharama ni ile ulifanya au-delà ya kwako. Ile ulipana au kuikula. Ndio gharama, unasikia mama? Ile ndio nini? Gharama iko juu. Nilikuwa na $1000, nilikuwa na $100, nilikuwa na 50, lakini mimi ndio nilipamba kanisa. Mimi ndio niliuza ile mastrima ndio niliona inalia leo. Mimi ndio nililipa nauli ya ndege ya askofu kurudi kwake. Mimi ndio nililipa kanisa tukabomola cement tukaweka karo. Mimi ndio niliuza ile koti mliona pasta wetu anavaa. Hiyo ndio inaitwa gharama.